Leo ni Jumamosi, Jumamosi tulivu, Jumamosi swadakta kabisa kwa watu wa soka, Jumamosi iliyosheheni gemu za kutosha duniani kote. Lakini siku kama hizi ndizo siku ambazo watu wengi huwa wanachanganyikiwa kwa sababu huelewi umchague nani, umwache nani, nani upite naye, nani uachane naye. Sasa mimi nakuchagulia gemu ambazo hizi kidogo zinatabirika, lakini pia hata ukizizungumza ni rahisi kutabiri nani anakwenda kupata goli, nani anakwenda kupata ushindi, nani ana possibility ya kupata magoli mengi. Kwa hiyo hizo option zote tutakwenda kuzizungumza hapa mimi na wewe. Games zipo nyingi sana pale nchini Ujerumani, Mainz anakuwa anacheza na vijana wa Leipzig, lakini pia Leverkusen na Frankfurt. Pana game nyingi sana. Jana Bayern kapata ushindi mabao 3-1 dhidi ya Stuttgart. Lakini pia pale nchini Uholanzi pana game pia, feyenoord atakuwa uwanjani, PSV the same, vijana wa Twente pia watakuwa uwanjani. Umeona? Kwa hiyo game zipo za kutosha sana. Pale nchini Uturuki Besiktas pia atakuwa uwanjani. Pale nchini Uingereza FA pia leo itakuwa ikiendelea, vijana wa Bournemouth pia watakuwa uwanjani, Manchester City dhidi ya Palmas. Kwa hiyo pana game za kutosha sana. Pana dabi pia pale nchini Hispania, vijana wa Real Betis dhidi ya Realmadrid, lakini pia Atletico Bilbao dhidi ya Atletico Madrid. Kwa hiyo game zote zinaonekana kuwa game ngumu, hakuna game nyepesi, lakini hapa tunakwenda kudiscuss game ambazo zina possibility nzuri zaidi ya kutokea. Kabla sijaanza ni kwamba nitakuwa na post stories za vitu mbalimbali vilivyotokea kwenye football duniani kote, hadithi za timu mbalimbali, historia za timu mbalimbali. Kwa hiyo nitaanza kuposti kuanzia weekend hii hapa Jumapili jioni. Kwa hiyo Jumapili jioni tegemea kuona video yangu ya kwanza nikisimulia hadithi moja mpya kama surprise kwa mashabiki zangu. Haya, twende kwenye game sasa. Ni kwamba game ya kwanza ambayo tunakwenda kuichagua ni game ya Realmadrid dhidi ya Real Betis. Licha kuwa inaonekana kuwa ngumu, lakini Madrid leo kuscore itakuwa ni jambo ambalo halizuiliki kwa sababu ukizingatia wanapishana pointi moja moja na wenzake wale Atletico pamoja na Barcelona. Kwa hiyo kama Madrid anashindwa kupata ushindi leo, maana anazidi kujisimika kwenda chini na kuikosa pengine nafasi ya kuchukua ubingwa na kuzidi kujitengenezea gap kubwa. Kwa hiyo leo anakwenda kupambana, goli anakwenda kuscore. Kwa Madrid dhidi ya Real Betis, licha kuwa Madrid itakuwa ugenini, lakini Madrid over 0.5, Madrid apate goli. Haya, hapo nimemaliza. Madrid apate kuanzia goli moja na kuendelea, hata kama itatokea amefungwa, lakini safu ya ushambuliaji ya Madrid ni very strong, kudeliver goli itakuwa ni lazima. Haya, hapo nchini Hispania pia pana game nyingine, Atletico Madrid dhidi ya vijana wa Athletic Bilbao. Watu wengi wanaiogopa pia, hii ni game ambayo ipo wazi sana kwa Atletico Madrid kwa sababu Athletic Bilbao licha kwamba anashinda nyingi katoka kumpiga Real Valladolid mabao 7-1, lakini leo pale kwa Atletico Madrid mambo yatakuwa magumu. Kwa Madrid apate goli, Atletico Madrid apate goli, wote wawili hawa wapate magoli magoli kuanzia over 0.5. Atletico Madrid atakuwa nyumbani, kwa kupata goli pia itakuwa ni kitu ambacho ni cha lazima zaidi. Kwa Atletico Madrid apate goli, Realmadrid apate goli. Kwa pale nchini Hispania mimi game zangu ni hizo mbili tu, hapo nimemaliza. Haya, pale nchini Uholanzi vijana wa feyenoord watakuwa wakicheza na NEC, na feyenoord kama unavyojua anahitaji kurudi ligi ya mabingwa na Jumanne nadhani ana kibarua dhidi ya vijana wa Inter. Kwa hiyo anahitaji kupambana sana ili aweze msimu ujao pia kurudi kwenye ligi ya mabingwa. Moja kwa moja leo anakwenda kuwaadhibu vijana wa NEC kivyovyote vile. Na moja kwa moja ili kuguarantee game mechi nzima kutoa magoli mawili au double chance kwa upande wa feyenoord au feyenoord apate goli. Zote hizi option tatu ni option nzuri sana kwa upande wa feyenoord. Lakini pia vijana wa PSV wao watakuwa uwanjani pia, wanahitaji na wenyewe pia waende pale kileleni kumtafuta alipokaa pale Ajax. Ajax ameonekana kutokushikika msimu huu. Kwa hiyo PSV pia kupata goli mbele ya Eagles ambao wametoka kumfunga game iliyopita ilikuwa ni game ya Deka lile kombe lao lile. Sasa leo anakwenda kupambana PSV pia anakwenda kupata goli. Kwa hiyo PSV na feyenoord hao wapate magoli pale nchini Uholanzi. Licha kwa PSV atakuwa ugenini, lakini anakwenda kupata goli, lakini pia the same kwa vijana wa feyenoord pia wapate goli. Nimesha kutajia game takribani game nne. Haya, pale nchini Uturuki pia pana game. Besiktas pia atakuwa uwanjani dhidi ya vijana wa Kayserispor. Wale vijana wa Kayserispor ni vijana ambao wameonekana kuwa tia maji tia maji sana, lakini Besiktas ni miongoni mwa timu kubwa pale nchini Uturuki. Kwa leo wanakwenda kupata goli wakiwa pale nyumbani na aidha pia wakapata ushindi. Kwa kuilinda game ni kwamba Besiktas double chance, Besiktas apate goli kuanzia moja na kuendelea over 0.5. Hiyo ni game ya tano na kutajia. Haya, pale nchini Ufaransa pia pana game, Lens atakuwa akicheza na vijana wa Le Havre. Vijana wa Le Havre mambo yamekuwa magumu sana kwa sasa hivi, wamejikuta wanashika nafasi za chini sana. Kwa hiyo leo pia kwa Lens adhabu pengine ikaendelea, na ukizingatia Lens pia naye pia anahitaji msimu ujao pengine hata aweze kwenda hata Europa. Kwa hiyo anahitaji kupata matokeo mchezo wa leo moja kwa moja, Lens anakwenda kupata goli akiwa nyumbani. Kwa hiyo Lens apate goli akiwa pale nyumbani, over 0.5 kwa upande wa Lens pia. Lakini pia Lens double chance, it's a big option na option nzuri pia. Haya, pia pale pale pia pana game nyingine, Paris dhidi ya Lille, miongoni mwa game ngumu sana. Game ya mwisho ilisha 3-1, walipata adhabu vijana wa Lille wakiwa nyumbani kwao pale. Sasa hivi wamemfuata Parc des Princes pale Paris nchini Ufaransa. Kwa hiyo Paris anakwenda kuforce kivyovyote vile, licha kuwa na kibarua dhidi ya Liverpool wiki ijayo kwenye ligi ya mabingwa, lakini hata Lille pia ana kibarua dhidi ya Dortmund. Kwa hiyo wote wawili hawana cha kujitetea. Moja kwa moja kwa guarantee game nzima itoe magoli mawili, option nzuri sana, lakini double chance kwa upande wa Paris Saint-Germain pia it's a good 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 option. Kwa hiyo either weke mechi nzima itoe magoli mawili au double chance kwa upande wa vijana wa Paris Saint-Germain. Pale nchini Ujerumani sijaona game ya kugusa. Mainz anacheza na Leipzig, game ya mwisho alibamizwa Mainz mabao 2-0, lakini Mainz tumeona wote performance yao sasa hivi ukizingatia wamepishana. Leipzig ipo nafasi ya sita, Mainz nafasi ya tano. Kwa hiyo leo kama yoyote kama Mainz anakwenda kupata sare, maana yake anakwenda kukaa nafasi ya nne pale, anakaa kwenye Big Four ya pale nchini Ujerumani. Mainz ni timu yangu, kwa hiyo nitafurahia sana ukizingatia ukiachana mambo ya uwekezaji, lakini Mainz pia ni timu yangu, kwa hiyo naikubali sana. Lakini pia Leipzig wamekuwa wazuri, tumeona game iliyopita wameonyesha uwezo bora sana licha ya kutoa sare mabao 2-2, lakini walijikaza sana, sababu game ilikuwa 2-2 first half. Kwa hiyo leo pia wanakwenda kukaza na watakuwa nyumbani. Kwa hiyo game hii ni game ambayo unaachana nayo tu, lakini pia vijana wa Frankfurt watakuwa nyumbani dhidi ya Leverkusen. Leverkusen ugenini hajawa na performance bora. Kwa hiyo pia leo tunaweza tukaamua na hii game tunaachana nayo. Pale nchini Ujerumani pia tunaachana napo kama hivyo, lakini pale nchini Italia pia pana games. Napoli atakuwa akicheza na Inter, miongoni mwa big game. Hii game ndugu yangu sio ya kugusa hata kwa vyovyote vile. Inter anaweza kashinda 1-0, the same Napoli anaweza kashinda 1-0 au game ikaisha 0-0. Kwa hiyo ni game ambazo ni ngumu sana, game kama hizo unaachana nazo, lakini pana game ya Atalanta dhidi ya Venezia, game ambayo inatabirika kwa urahisi sana. Vijana wa Atalanta watakuwa nyumbani pale, ukizingatia hawana kikombe kingine wanachoshiriki zaidi ya ligi tu. Kwa hiyo wanakwenda kupambana kivyovyote vile angalau waweze kurudi UEFA msimu ujao. Kwa hiyo leo wanakwenda kupata ushindi wa kuforce kivyovyote vile, watalazimisha wascore magoli. Kwa hiyo moja kwa moja tunawa guarantee either Atalanta double chance au Atalanta apate goli. Usiweke mechi nzima itoe magoli mawili, mambo ya kule Italia huwa yanabadilika, unashangaa nunge nunge full time. Kwa hiyo double chance au Atalanta apate goli, hizo ndo option kwa pale nchini Italia. Ni game hiyo moja tu, zingine hizo watu wenyewe wacheze waangalie kama burudani. Haya, nimekutajia game za pale nchini Uturuki, Uholanzi pia Ufaransa, lakini pale nchini Uingereza sijakutajia hata moja, na makusudi yangu, kwa sababu Manchester City anacheza na vijana ambao wametoka kumuondoa Liverpool, Palmers. Kwa hiyo sio vijana wa kubeza beza. The same pia kwa na huyo Liverpool mwenyewe tumeona anavyomwadhibu Man City. Kwa hiyo pengine leo Palmers pia akashinda au hata akatoa sare. Lakini pia vijana wa Bournemouth watakuwa na kibarua dhidi ya Wolves, pia ni game ngumu sana. Unaweza ukaitabiri kwa macho kwamba Bournemouth ni nyepesi, lakini hii mechi ni ngumu mno. Kwa hiyo ni ya kuacha nao pia pale nchini Uingereza FA yao unawacha tu wacheze wenyewe. Lakini pale nchini Ufaransa kama nilivyokutajia, Paris Saint-Germain double chance, mechi nzima itoe magoli mawili, lakini pia vijana wa Lens dhidi ya Le Havre, Lens apate goli. Lakini pia pale nchini Uturuki Besiktas apate goli, pale nchini Uholanzi Feyenoord apate goli dhidi ya NEC, lakini pia vijana wa PSV watapata goli dhidi ya Eagles licha ya kuwa game ya mwisho waliadhibiwa mabao 2-1. Haya, lakini pia pale nchini Italia Atalanta apate goli, Atalanta double chance. Pale nchini Hispania Real Madrid apate goli kuanzia moja na kuendelea, lakini pia vijana wa Atletico Madrid pia wapate kwa goli kuanzia moja na kuendelea. Pale nchini Ujerumani sijagusia nikiwa na makusudi kabisa. Lakini pia game nyingine, game kama ya bonus hapa nakupatia ni game ya pale nchini Israeli. Vijana wa Maccabi Tel Aviv wao wapo ugenini. Na unajua Maccabi Tel Aviv wao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Israeli pale, na sasa hivi wanakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo wana struggle sana ili waweze kuulinda ule ubingwa, na vijana wanaocheza nao wanakamata nafasi ya jioni kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja Maccabi Tel Aviv kupata goli pia ni option nzuri sana. Kwa hiyo ni game ya bonus, Maccabi Tel Aviv apate goli. Nimekutajia game kadhaa hapo, hakikisha umechagua kwa uchaguzi sahihi. Haya, lakini pia kama nilivyosema, siku ya kesho nitakuwa na post story kila Jumapili, nitakuwa na post story kuhusiana na kitu fulani ambacho kimewahi kutrend kwenye football, historia za timu mbalimbali, historia ya Chelsea, historia ya Arsenal, historia ya nani, yani nitakuletea kila kitu ambacho unakihitaji kukifahamu kuhusiana na football ya hii dunia. Hilo pengo ambalo lipo hapa kwenye nchi yetu, basi mimi nakwenda kuliziba. Story zote kuhusiana na timu zote za abroad zote Uifahamu sijui Atalanta, uifahamu nini zote, mpaka tunakuja kufika mwisho, mpaka mimi napokuja kufariki, hapo ndo nitakapoacha kuposti hizo story. Kwa hiyo moja kwa moja shiriki na mimi moja kwa moja, kuwa na mimi, subscribe channel yangu, tuzungumze maswala ya kisoka, tuzungumze maswala ya kifootball. Na hizi story nitakuwa naziposti kwa mfumo wa episode, kwa kwamba naweza nikaanza episode moja nikakupostia dakika 20, episode ya pili nikamalizia dakika 20 zingine, kwa dakika 40 za enjoyment na kupatia hadithi safi kuhusiana na timu yako, aidha timu ambayo rafiki yako mkabishane huko, mimi nitakuwa natoa ule mizozo ile ambayo ipo kwenye mabishano kwenye football ya hapa nyumbani kwetu. Naitwa Crian Idriss, Crian Sports, usahau subscribe channel yangu. Mimi nimeenda. Crian.